Wanaookoka na kwenda mbinguni, wanaookoka na kwenda mbinguni ni matahira tu na walioshindwa kufikiri sawasawa. Maana yangu na kisa hiki ni kwamba wokovu au kuokoka, kumjua Kristo au kuwa Mkristo ni huku. Lengo kuu la kuokolewa kwetu si kwamba twende mbinguni. Mtu anapookolewa si kwamba anatakiwa aende mbinguni. Hapana. Kuokoka kwetu kulikuwa kunatutaka au ilibidi kuonekane katika maeneo muhimu, kwamba mtu baada ya kuokoka tu ilikuwa akae eneo la ibada, akae mahali ambapo atalelewa, atafundishwa, na katika ibada hizo au maombi hayo atakayokuwa akiyafanya, kwamba yampelekee au yazalishe uwezo, yani awepo eneo la ibada, awepo eneo la kanisa, awepo mahali ambapo yanaombwa maombi, yanasisitizwa, anawekewa mikazo ambayo itakwenda kuzalisha uwezo ndani ya huyu mtu, itazalisha nguvu ndani ya huyu mtu, na nguvu ile itazaliwa kiasi ambacho itamfanya aone dhambi, aone mabaya, aone uovu aliyokuwa akiuishi hauna thamani tena katika mwili wake, hauna thamani tena katika macho yake, hauna mvuto tena kama ulivyokuwa awali. Kama ilikuwa ni mwenye tabia za umalaya, ulevi na namna nyingi za namna hiyo, mpaka zitakapoondoka ndani yake, yaani uzaliwe uwezo ambao akipita tena maeneo yale aliyokuwa akinywa pombe, akipita au akikutana na wale watu ambao walikuwa akizini nao, ule uwezo wa Mungu unakuwa uko juu kiwango ambacho hawezi kuzini tena, hawezi kunywa pombe tena, hawezi kutukana tena, hawezi kuwaza vibaya tena. Huyo mtu baada ya kulelewa hivyo, baada ya kukua hivyo, uwezo ule utakapozidi kuongezeka zaidi na zaidi, utakuja hatua ya pili ambayo sasa atakuwa anazaliwa na huruma, itazaliwa huruma ndani yake ya kuanza kuona majukumu ya kufanya, ataanza kuona watu wa kuwatetea, ataanza kuona namna nyingi ambazo ataona harakati, atakuwa na harakati. Kwa hiyo Mungu alitutaka baada ya kuokoka au kuokolewa kwetu, mtazamo wetu usiwe kutazama mbinguni, na ndio maana wengi waliookolewa au waliotangaziwa Injili wakaambiwa kwamba ukiokoka unakwenda mbinguni, wokovu wengi uliwashinda kwa sababu hakukuwa na jukumu, hawakuona cha kufanya, hawakuona pa kuanzia. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wana wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Uwezo aliwapa uwezo, uwezo aliweka ndani yetu ni ule ambao utatoka nje, utaonekana katika harakati, utaonekana katika mikakati, utaonekana katika huruma, utaonekana katika kuwa na uwezo kutetea na kuona mabaya yanayoendelea. Lakini wokovu ambao tutakuwa nao wa kuingia kanisani Jumapili na kutoka, huo hautakuwa na utofauti na wahuni wengine, hautakuwa na utofauti na malaya wengine, hautakuwa na utofauti na watu wengine wowote wa kawaida wasio sali. Wokovu au kuokoka, Ukristo ilikuwa ni harakati, na ndiyo maana baba zetu wa imani waliotangulia, angalia kina Petro, angalia kina Yohana, angalia watu wa Mungu ambao walijitoa kabisa kwa Mungu baada ya kuokoka, hawakutulia. Na wengine walifikia hatua ya kutengwa na familia zao, walitengwa na jamii zao, na wengine waliuawa, walikamatwa, waliwekwa magerezani, kwa sababu wokovu au kuokoka ilikuwa utupeleke katika sura ya kuwa maadui wa ubaya, wa kuwa maadui wa hali mbaya na namna zote ambazo zinakuwa ziko kinyume na ubinadamu na harakati za kawaida. Kwa hiyo wokovu ambao tutakuwa nao wa kuokoka na kisha kusubiri kwenda mbinguni, Huo ni wokovu wa kitaira tu, huo ni wokovu wa mataira tu. Hao watakaoenda mbinguni kwa staili hiyo, na pengine hata mbinguni tusiende tukiwa na wokovu huo, hata mbinguni tutaenda, kwa sababu tutakuwa tuko kinyume na kusudi la wokovu. Mungu anamwambia Yeremia kwamba kwa wewe nitavunja vunja wafalme, nitavunja vunja waovu. Wokovu kabisa na imani na Ukristo ilikuwa ziwe ni harakati. Na huenda hata mimi pia ninayeongea seme tu mtu wa Mungu, hapana. Wokovu ambao tutakuwa nao wa kusali na kurudi nyumbani kulala, kusubiri Jumapili tukasali, huo wokovu tutakuwa nao sisi ndio wa kwanza, na huo huenda hautatupeleka hata mbinguni tunakotazamia, kwa sababu walioenda mbinguni walionekana katika harakati zilizokatisha hata maisha yao. Amen. Jina la Bwana, neema ya Kristo Yesu na iwe pamoja nasi sote. Amen.